إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. فإن أصدق الحديث كتاب الله، hakika maneno ya ukweli ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ubora wa uongofu ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa maneno ya ukweli ni maneno ya Mwenyezi Mungu na ubora wa uongofu ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuangalie katika sifa hizi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema huwa Arrahmanur Rahim, yeye ni Mwenyezi Mungu Arrahmanur Rahim. Tofauti ni ipi iliyopo katika maneno haya mawili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina haya amejiita Ar-Rahman Ar-Rahim? Wanavyoni wametaja yale yaliyopo katika neno hili la kwanza Ar-Rahman na neno la pili au jina la pili Ar-Rahim, kama tulivyogusia jana katika kauli ya kwanza ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajisifu akasema Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Hilo ni moja. Kisha tukapata katika Suratul Fatiha kuwa Allah amejiita Ar-Rahman Ar-Rahim. Kisha tukapata amejiita kuanzia sura Ar-Rahman allama al-Quran. Sasa basi twende katika kauli ya pili kati ya kauli zilizozungumzwa. Tulipomalizia kauli ya kwanza kabla ya kuingia kauli ya pili, kuna neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Mtume, lamma qada al-khalqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza kuumba viumbe, kataba fi kitabu, aliandika katika kitabu, fahuwa indahu, hayo aliyoandika yako kwake, maudhu'un, yamewekwa, ala al-arsh, juu ya arsh. Inna Taghlibu ghadabi, zimeshinda ghadhabu zangu, zimeshinda hasira zangu. Nafikiri jana tulitaja, tulipokuwa tunalizungumzia neno Rahman, tulitaja mambo ambayo yanaonyesha hasira ambazo Mungu afaa awe nazo kali, wala asisamehe, lakini hatuna uwezo wa kumwingilia Mungu sisi kwa hasira zake. Tukataja mfano ya kuwa watu hudai Mungu ana mtoto na mbingu za kurubia kupasuka, namna zinavyokasirika kwa kauli wanaosema wanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa rahma zake kushinda hasira zake, waja hawa huwaruzuku, huwaneemesha katika hii dunia. Ni dalili iliyo wazi katika hadithi hii kuwa rahmatullah taghlibu ghadaba, rehma za Mwenyezi Mungu zinashinda hasira zake. Sasa ili tuingie katika kauli ya pili, ni kuwa wamesema inna isma arrahman, hakika jina hili la Rahman min asma'i allati la yajuzu lilmakhluq, ni katika majina ambayo hayafai wala hayapasi kabisa kupewa viumbe. Ndio wale waliokufuru wakamwita Musailamatul Kadhabi nani? Rahman, wakajaribu kusema. Sasa wanavyoni wanatuambia ya kuwa hili jina la Rahman ni jina ambalo halisilihi kwa makhluki yoyote, halisilihi, na atakayelitumia atakuwa ni kafir moja kwa moja, kwa sababu amekwenda katika kufuru moja kwa moja. Halisilihi kwa yoyote kuitwa Rahman. Wakasema ya kuwa qala ta'ala, kwa maana hiyo amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qul ud'u Allah, waambie ewe Muhammad, qul ud'u Allah au ud'u Rahman, mwiteni mukimuomba Allah au mwiteni mukimuomba Ar-Rahman. Ayyamma tad'u falahu al-asma al-husna, kwa lolote mutakalomuombea yeye ana majina mazuri. Lakini angalia, pamoja na kuwa Allah ana majina mazuri tofauti, angalia aliyoyatanguliza kuyafanya ni mahsus. Ametanguliza nini? Allah fi duai au Rahman, kwa sababu kuna munasaba wa kusema haya yako tele ya kutaja, lakini zunguka katika aya hutopata kuwa qul ud'u jabbara, bali amesema qul ud'u Allah au ud'u Rahman. Kwa nini kuwe na takhsisi ya haya mawili yasiwepo mengine? Pamoja na kuwa aya mbele imekwambia ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Moja linalotupelekea kutaja haya majina ni ile kauli ya darsa ya juzi tuliokuwa tukizungumza ya kuwa kuna ismullahi al-a'zam, na tukapata kauli zinazopelekea kuonyesha ismullahi al-a'zam huwa Allah, in du'iya bihi ajab, akiomba kwa hayo huitikia. Sasa hii ni dalili ya kwanza ya kusema kuwa haikupasa kuitwa yoyote jina Rahman, kwa sababu Mungu mwenyewe katika kusema kwake awaambia viumbe, muombeni Allah mukitumia neno Allah au mukitumia neno Rahman.
Yakitajwa yenda kwa Mwenyezi Mungu, ukimtajia mwingine kumbandika hili, wewe tayari unakufuru kwa sababu umelitumia jina kwa asiyestahiki. Ikiwa hujui na masala mengine, ikiwa wajua na ukajaribu kutumia kumuita yoyote kwa jina hilo, anta takfur. Twende mbele. Hiyo ni Suratul Isra. Qal, asema fa'adala bihi al-isma alladhi la yushrikuhu fihi ghayr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka usawa kujiwekea jina ambalo hapasi kushirikiana na yeye yoyote katika jina hilo. Jina gani? Allah. Jina gani? Ar-Rahman. Hapasi yoyote. Wanavyoni wametambua katika hili Mwenyezi Mungu kusema maneno haya katika aya hii ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala adala bihi al-isma alladhi la yushrikuhu fihi, hamshirikishi yeye, yani hashirikiani naye katika jina hilo ghairuhu yoyote, wa huwa Allah, ni jina Allah jalla jalaluhu. Na linalofuatia yani adala, akaliweka sawa jina la Rahman likija likifuatia jina la Allah, akaleta hili ambalo Allah ni jina ambalo hashirikiani Mungu na yoyote kuitwa kwalo, na akaleta Rahman ili mjue kuwa hatoshirikiana yoyote kuitwa nalo jina hilo pia. Wa ama Rahim, ama neno hili na sifa hii na jina hili Ar-Rahim, fa innahu ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu yeye aliyetukuka, wasafa bihi nabiyahu, amemsifu kwa jina hilo mtume wake. Kwa hivyo tayari kuonyesha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala majina mawili akaonyesha kuwa hayapasi kwa yoyote, kisha akakuletea Rahim akakuonyesha kuwa laweza kuwa ni sifa nayo anaoweza kupewa kiumbe. Kivipi? Fawasafa bihi, akasifu kwa jina hilo nabiyahu, kumsifu mtume wake sallallahu alayhi wasallam, pindi aliposema Allah, kama wanavyotuambia wanavyoni, haithu qala, namna aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, harisun alaykum, mtume mwenye pupa juu yenu, ana hamu na nyinyi, mtume huyo aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini mtume ambaye ni rauf, mpole, rahim, mwenye huruma nao. Imethubutu wazi sasa kuwa rahim ameitwa mwingine asiyekuwa nani? Mungu, japokuwa yenyewe ni sifa itokao kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mwanadamu anaweza kuwa rahim? Naam, anaweza kuwa rahim kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ana rahma 100, akajiwekea 99, akatuteremshia katika ulimwengu Mwenye sifa ya hii akamuita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bilmuminina raufur rahim. Hiyo ni moja kati ya tofauti ya neno Rahman na neno Rahim, kuonyesha kuwa Rahman hawezi kuitwa yoyote, lakini Rahim baada ya kuwa Allah subhanahu amejiita, vile vile amemuita kiumbe wake ashraful khalq, mbora wa viumbe, mbora katika kuonea walimwengu huruma, aliyekuja Allah akamuita kuwa Rahim. Mtume aliyekuwa na huruma isiyokuwa na kifani, mpaka ambao hawakumuona tayari wanatamani lao angelikuwepo, wanasema wazi, hadhihi almashakil, mishkili yote iliyoko katika ulimwengu, lao Mtume Muhammad yuko hivi sasa na akayaona haya matokeo vile yalivyo, angeliyasuluhisha na shida zote zikaondoka, kwa kuwa amepewa sifa hii na Mungu mwenyewe. Na ndipo alipowalingania watu kuwa na huruma, wakaweza kuhurumiana, na Mungu naye akawatilia saini kuwa ni kweli wamefunzwa huruma, wakaichukua kisawasawa. Mungu akasema nini? Ashiddaa ala al-kuffar, wagumu na wakali kwa makafiri. Nani hao? Waliofunzwa imani na wakaijua huruma, wakamfuata mwenye huruma, wakaweza kuwa na huruma baina yao, wakaweza kuwa wakali na wagumu kwa wale ambao si katika wao. Ashiddau ala al-kuffar ruhama bainahum, wanahurumiana kati yao. Wewe waionaje huruma ambao waliokuwa nao? Leo mtu wakata roho, ahitaji maji, aletewa maji, akizunguka muona mwenzake hali taabani, asema niache mimi mpe yule mwenzangu. Yeye yuko katika hali mbovu sana, lakini aona dhiki aliyonayo yeye yashindwa na mwenzake pale, na anayefuata wa pili ili kupewa yeye maji ameonewa huruma, akizunguka amuona mwenzake yuwakataa pale, asema mpelekee yule yule mwenzangu ana shida zaidi. Hata kusema hawezi, lakini yuashiria. Wewe umefikiwa na hali mpaka kusema huwezi, lakini waona dhiki ulionayo yule mwenzako ni zaidi, msaidie yule. Afuata wa pili naye asema msaidie yule mwenzangu. Akifuata wa tatu naye asema msaidie yule mbele. Akifuata wa mbele kishakata roho, yule akifanya haraka kumfuata wa pili kashakata roho, akifuata wa tatu ashakata roho. Ruhamau bainahum, walikuwa na huruma kati yao, hata wakiwa na tofauti kati yao, akija asiyekuwa wao waweza kusimama wao wakatenga tofauti zao kando, kisha wakapambana na yule ambaye si katika wao. Ndipo pale Kisra alipofanya tamaa wakati Muawiya apigana na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Tofauti ya maswahaba, vita vapigana, huku mfalme asiyekuwa Muislamu afanya tamaa, sema waangalie hivyo anapigana, wacha sasa mimi ni chague mmoja kati yao kwanza nimvamie, nimshambulie, kisha nimshike mwingine. Muawiya alipopata habari ya kuwa huyu bwana anajiandaa ataka kuja kupambana na sisi, akamtumia salamu, akamwambia, sikiliza nikwambie, usizione tofauti zangu mimi na Ali.
Ruhamau baina, wanahurumiana kati yao. Kwa nini? Ni kwamba wamekuja kufunzwa na mtume aliyeitwa Rahim, mtume ambaye aliyemuita Rahim ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, wal hasil, na linalopatikana sasa hapa, anna min asma'i, ni kwamba katika majina yake Mwenyezi Mungu Ta'ala aliyetukuka, ma kuna yale ambayo yusamma bihi ghairu, huitwa kwa majina hayo asiyekuwa yeye Allah. Ili tuweze kuijua hiyo tofauti iliyo, kuna majina ambayo twaweza kumuita asiyekuwa Allah, ambayo majina yenyewe ni katika sifa za Allah. Aseme Ibn Kathir maneno haya, wa minha, na miongoni mwa hayo majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yusamma, kuna yale ambayo haiti bihi, kwa jina hilo, bihi ghairu, isipokuwa yeye. Ma la yusamma bihi ghairu, ambayo haiti mwingine isipokuwa yeye. Kuna ambayo yusamma bihi ghairu wa ma la yusamma bihi ghairu. Akasema kuwa ka ismillah, kama jina Allah huwezi kumwita yoyote. Warrahman, na ismu Rahman huwezi kumwita yoyote. Haya yanaachiliwa kwa Allah moja kwa moja, liannahu, kwa sababu neno Allah au neno Arrahman akhassu, ni katika majina mahsusi kwake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'raf, na ni jina ambalo la Rahman linaoleta utambuzi zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min arrahim, kushinda neno Rahim. Lianna tasmiyata al-awwal, lianna at-tasmiyata, hakika huko kujiita awwala, mwanzo, innama takunu, hakika hilo huwa bi ashrafil asma, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko kujiita kwa jina Allah na huko kujiita mwanzo kwa jina Rahman ni jina ambalo linaonyesha kuwa ni ashraf zaidi katika majina yake. Falihadha ibtadaa bil akhas fal akhas, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza katika aya hii lile ambalo ni hasa zaidi kwake, kisha akafuatisha hasa nyingine kwake. Akaanza kwa Allah pindi aliposema qul ud'u Allah, kisha akaleta akhas nyingine qul ud'u Allah au ud'u Rahman. Sifatu rahma, hii sifa ya rahma, kuna nufatu sifa, wale ambao ni wenye kukanusha sifa kwa njia moja au nyingine, ima kukanusha kimaana au kukanusha yenyewe jina moja kwa moja wakawa wanalikanusha, au sifa moja kwa moja wanakanusha. Kuna waliosema kuwa Ar-Rahman si sifa ya Mwenyezi Mungu hakikia, waliosema kuwa ni sifa majazia.
Simba iliyochukuliwa ikawekwa kwa Ali imetumiwa hakikia ama majazia? Moja kwa moja utaipata ni sifa ya majazi, kukusudiwa ushujaa ulioko kwa Ali umefananishwa na nani? Simba. Ali akaitwa simba. Je, ushujaa wenyewe wa uhakika uko wapi? Kwa simba. Ali akachukuliwa akaazimiwa na akabandikwa jina la simba. Kuna simba mwenyewe, kuna na huyu aliyeitwa simba kwa sifa. Kwa hivyo itakuwa huyu aliyeitwa simba kwa sifa kwake amepewa majazi, na yule ambaye ni mwenyewe, yule ni simba mwenyewe na ushujaa ni wake mwenyewe uhakika. Sasa ukisema Rahmani ni majazi, mpaka ututafutie yule aliyekuwa ni hakika, na hutompata, hutompata. Tutafutie ikiwa utampata, hutompata kabisa, kwa sababu Allah sifa zake za uhakika. Na tukaonyesha yale ambayo kama jana tulivyotaja, yale ambayo yanaonyesha wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni Rahman. Tukaonyesha kuonyesha kuwa Allah yeye ni Rahim, ni sifa za uhakika kwake. Sasa asema sifatu rahma, sifa ya rahma min sifati thabita, ni katika sifa zilizothibiti lillahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zilizothubutu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe tu hapo tukawa twakuita ndege, tukawa twakuita nani? Ndege. Je, ni kweli wewe ni ndege? Ndege ile inaopaa angani, angani waweza ifuata kasi zake? Huwezi. Sasa tunapokuita wewe ndege, huwa tumekuita majazi, hatukukuita hakika. Ndege hakika ni ile inaoruka, iliyo angani, inaokimbia kwa kasi. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, japokuwa kuna baadhi ya sifa zenyewe nguvu zaidi zilikuwa kwa mwanadamu, lakini mwanadamu baadaye akaziacha zikaangukia pengine. Tunaweza kumwita mtu kompyuta hivi sasa. Mbona mwamwita kompyuta? Ah, yuashika yule mwanangu, neno mara moja tu tayari ashalishika, halisahau. Na naam, zipo akili sampuli, lakini angalia zile kompyuta zinavyohifadhi kwa sasa, zile orodha zilivyokuwa nyingi, kichwa cha mwanadamu pia kikashindwa. Lakini tuangalie kwa kasi ya kompyuta na kasi ya mwanadamu ilivyokuwa. Kulitokea mbedui mmoja akasomewa mashairi mara moja tu, ukurasa nzima, akamwambia yule aliyemsomea yale mashairi, hiyo Qur'ani ushaihifadhi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akiwa bado hajafahamu kuwa ni nini abiati zile. Akamwambia yule aliyemsomea, zuia uangalie nitakapokusomea. Mara moja amesikia na hapo hapo akayasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Baadaye akaambiwa, bwana, haya si mashairi haya uliyoyasikia ni mashairi, si Qur'ani. Ukafikiria pengine ni Qur'ani. Amesomewa mara moja. Angalia akili ilivyokuwa kali. Wacha hapo, twende kwa Imamu Bukhari rahimahullah, namna alivyokuwa na hifdhi kali. Siku moja ameingia watu wasomeshwa hadithi, wale wenye kusomeshwa hadithi kila mmoja yuandika maneno yanayotoka kwa mashehe, zile silsila na riwaya, jamaa wanaandika.
Kubaliwe. Alipoingia akaketi tu. Najua elimu ya hadithi huwa ni silsila ya zile wapokezi kutoka kwa fulani kupokea fulani, fulani kutoka kwa fulani, fulani kutoka kwa fulani mpaka kwa Mtume. Mtume amesema jambo fulani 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 fulani. Na hii si hadithi moja, ni msururu wa hadithi na msururu wa wapokezi. Bukhari amekaa, wale wazee huandika, kila yule shekhe wao akielezea, wao huandika, wao huandika mpaka mwisho. Mmoja kati ya wazee akamwambia, wewe kijana, atadhunnu anna nal'ab, hivi wadhania sisi twacheza? Sisi watu wazima wenye akili zetu twaandika, wewe kijana ukuja ujikalia tu. Bukhari naye akamwambia, mwadhania kuwa mimi pia nafanya upuzi? Nawaambia yale yote alokuwa ameyazungumza shekhe, kutaja silsila ya wapokezi yote naweza kuyataja, yote nimeyahifadhi. Wakamwambia ni kweli? Asema ni kweli. Asema haya basi, nisikilizeni niwaanzie nilipopata. Shekhe yuanza kuzungumza mpaka alipomaliza, kisha uniambie. Akaanza Bukhari kuzitaja zile silsila, an fulani an fulani an fulani mpaka kwa Mtume. Akataja kuanzia kufika kwake pale alipoanza kusikia shekhe yazungumza mpaka mwisho. Wanasema wale fasirna, tukawa nusahihu, tunasahihisha ma katabnahu bihifdhihi, kile tulichokiandika kwa hifadhi yake. Ikawa badala ya kutegemea walichokiandika wakati ule, wanategemea hifdhi ya Bukhari kusahihisha walivyoviandika. Ni akili yako katika akili. Na ndipo pia walipotaka kumfanyia mtihani watu wa Iraq. Bukhari alipokuja Iraq, jamaa wakataka kumfanyia mtihani, na Iraq inajulikana kwa elimu tangu hizo zama, ikiwa kitovu chake ni Baghdad. Hali kama hiyo, alipokuja jamaa wakasema, huyu si ndiye huyo hafidh ambaye amezihifadhi hadithi kisawasawa? Haya basi, tunamchukulia hadithi 200, hadithi 200. Wale mashehe waliozishika zile hadithi, kila mmoja ana hadithi yake na riwaya yake sawa sawa, ameihifadhi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hadithi hizi 200 wakachukua matni na silsila wakazichanganya, rawi wa huku wakampeleka huku na rawi wa huku wakampeleka huku, hadithi zikawa zimechanganywa wapokezi. Rawi wa shekhe huyu kapelekwa kwa rawi wa shekhe yule, na rawi wa shekhe yule kapelekwa kwa rawi wa shekhe yule. Yani hadithi moja wamechukuliwa wale marawi tofauti, wameingizwa. Hadithi ngapi? 200. Akakaa Bukhari na hawa mashehe, na haya maneno ukiyataka nenda katika mukaddima wa Sahihu al-Bukhari utayapata, yameelezwa. Akakaa Imamu Bukhari kwa hadithi hizi 200 akachambua hadithi moja moja, kila hadithi kaekea wapokezi wake, ikiwa ina wapokezi 10, 20, ngapi, huyu ni wa hapa na huyu wa hapa na huyu wa hapa na huyu wa hapa, huyu kapokea huyu, huyu kapokea huyu, kapokea, mpaka kufika kwa Mtume. Akazipanga zote hadithi 200. Mwisho wake alipomaliza, mashehe ndani ya Iraq wakainua mkono kwamba tumekubali kuwa Bukhari ni mwanachuoni kweli wa hadithi, tumekubali kuwa Bukhari ana hifdhi Ndio katika ukali wa kuhifadhi kwao wakavumbua vitu baadaye vya kuhifadhia, na walipovumbua vitu vya kuhifadhia, baadhi na wengi wakategemea vile vitu, wakaziacha akili zao. Ndiyo sasa ikawa wasema kuwa kompyuta ya hifadhi zaidi kushinda nani? Mwanadamu. Nani aliyetengeneza kompyuta? Sasa mwenye nguvu na akili zaidi ni nani? Ni mwanadamu. Lakini imefika hadi kuwa tegemeo lake ni kile kuliko kuitegemea akili zaidi. Tuseme pale kompyuta ni mbali mno. Twendeni katika hesabu, utaona mara nyingi watu wametegemea kalkuleta. Sasa zile nguvu za akili wazitoa, mara nyingine unaziachia vyombo vingine, na unaifanya akili yako iwe katika lile itegemee mahali kuliko kujitegemea zaidi. Sasa zile nguvu zinapotea. Maanake mara nyingine unaweza kupita fulani kalkuleta yule bwana, hebu mpe hesabu yoyote, ambapo zamani hawakuwa hivyo. Mtu ukimuuliza kadhaa na kadhaa ni ngapi, papo kwa papo, papo kwa papo, papo, na hesabu zilikuwa zinahifadhiwa. Sasa haya yanakuja wakati mtu akiacha kukitumia kile chake zaidi akategemea kingine. Hatusemi tusivumbue, huko kuvumbua ni nguvu za akili, lakini isije katika kuvumbua ukasema utavitegemea vile bila ya kuitumia akili zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili tukae tukijua kuwa sifa ya rahma ni sifa thabita kwake, sifa ya rahim ni sifa thabita kwake. Hiyo yote ilikuwa ni mifano twapiga tukisema mtu kompyuta hawi yeye kuwa ni nani? Kompyuta, japo kuwa ana nguvu za akili, japo kuwa akili yake ndiyo iliyounda nini? Kompyuta. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuazimi sifa tukampa mwanadamu, ndiyo huazimiwa sifa akapewa, au mnyama akaazimiwa sifa akapewa. Na hizi sifa zilizothubutu kwa Mwenyezi Mungu zimethubutu bilkitabi, kwa Qur'ani. Sio kwamba ni sifa tutasema tuambiwa nyinyi sema Mungu Rahman, ilikuwa wapi? Yeye mwenyewe akajiita Rahman. Nyinyi msema Mungu ni Rahim, limetoka wapi hilo jina? Yeye mwenyewe akajiita Rahim. Kwa hivyo zimethubutu kwa Qur'ani kwanza, kisha vile vile zikathubutu kwa Sunna. Hawa wanaosema ni majazi wameondosha wapi hili lililoko katika Qur'ani kutoka katika uhakika wakalipeleka katika majazi? Hili lililothubutu katika hadithi wameweza kuliondosha vipi katika uhakika wakalipeleka katika majazi? Kwa hivyo zimethubutu kwa hadithi kama zilivyothubutu katika Qur'an. Wa hiya sifatun, na hiyo sifatu rahma ni sifa kamal, ni sifa ya ukamilifu, laiqa, sifa ya ukamilifu iliyoambatana naye Allah subhanahu wa ta'ala bidhatihi, kwa dhati yake, imeambatana kwa dhati yake. Wewe tukikupa sifa haitakuwa ni sifa ya ukamilifu kwa wewe. Tukikuita mwerevu, tumekuita mwerevu, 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 mara siku hiyo umechukua kalamu umeweka juu ya shikio, kisha ukawa waitafuta, jamani kalamu yangu iko wapi? Jamani kalamu yangu iko wapi? Werevu wako uko wapi? Hebu tuambie werevu wako uko wapi? Ni kuonyesha werevu wako una upungufu, ujanja wako una upungufu. Kwa hivyo si kamali. Kwa Mwenyezi Mungu sifa zake ni kamali, ni ukamilifu, kwa sababu hazitokewi na jambo za kuleta nuksani.
Ni qawi. Nani anayemshinda Mungu nguvu? Hakuna. Mungu amezuia mbingu isianguke, imejenga iko angani, hakuna nguzo, iko angani kutoka ilipoumbwa. Kisha akakwambia farji albasar hal tara min futur, iko angani kwanza, haikushikiliwa na kitu, na kutoka ilipoumbwa hakuna athari ya kuzeeka lile jengo, pengine likatoka ufa au likaonyesha kuchakaa. Ndipo pale anapojiita al-mubdi, mtengenezaji, muundaji. Ni muundaji wa hakika asiyefikiwa na nuksani. Ama kuna mtu ambaye amejaribu kuangalia mbingu akaona kuna mpasuko jamani, au akaiona imezeeka? Yupo? Hamna. Ni fundi gani aliyejenga na akapiga balasa kusionekane athari yoyote ya ufa? Ni yupi? Hamna. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekuonyesha moja kwa moja. Kwa hivyo sifatu rahma kwa Allah ni sifatu kamal, ni sifa ya ukamilifu. Kwa mwanadamu akiambiwa ana huruma anayo, lakini si sifatu kamal, si sifa ya ukamilifu. Huja mahali na huruma zake alizonazo akafanya jambo wewe mwenyewe ukashangaa, ni fulani huyu alifanya hivi, ni fulani alimpiga kijana kofi, kofi la kisawasawa. Sasa huruma zote alizonazo, lakini leo hasira zilikuwa zimemmaliza tayari, hasira zimeshinda nini? Huruma zake. Kwa Allah si hivyo. Wanasema tena wanavyoni, kasairi sifat, kama sifa nyingine, la yajuzu tanfiyatuha, basi haifai kuzikanusha hizo sifa. Ikiwa ni za ukamilifu haifai kuzikanusha, au tawila, au kuziawil. Kuziawil ni kutaka kuziletea maana nyingine, kuziondosha katika ile maana yake ilivyo. Wanadamu wanatabu, ndipo pale wanapoleta ta'til na takyif na tashbih fi sifati llahi subhanahu wa ta'ala wa asma'ihi, katika sifa za Mwenyezi Mungu na majina yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ni sifa zake za uhakika, haifai kwetu sisi kuzikanusha au kuzifanyia tawil au tahrifiha au kuzipotosha. Manake wanadamu wapo wanaondoa sifa za Mwenyezi Mungu, ima wakazibadilisha maana au wakaziondosha kabisa au wakapendua. Watakyifiha, na kuziletea sampuli, au tashbihiha, au kuzifananisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hafananishi na kitu. Usijaribu sifa ya Mwenyezi Mungu ukataka moja kwa moja kuifananisha iwe imefanana moja kwa moja na sifa yako, haiwezekani. Ndio tukapiga mifano ya wafalme, kisha tukathibitisha kuwa ufalme wa Mwenyezi Mungu si ufalme wa nani? Wa mwanadamu wala wa wafalme. Na nguvu hazifanani na nguvu za mwanadamu, na ilmu haifanani na ilmu ya mwanadamu. Tukatoa mifano ya kuwa ilmu ya Mwenyezi Mungu ni ilmu azali, na ilmu ya mwanadamu kwanza ni ilmu ya kuchuma aweze kujifunza. Na Mwenyezi Mungu akatukomesha kabisa, akasema wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida, akawapa hivi vifaa ili muchumie elimu.
Katika sifa za Mwenyezi Mungu zote ni sifa za ukamilifu. Sisi tukiambiwa Mungu ana sifa hii, tutasema kuwa Mungu ana sifa hii kama wasafa bihi nafsuhu au wasafa bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, lakini tunasema tu ala ma yaliqu bijalalihi wa azmatihi, kwa vile inavyoambatana na utukufu wake na ukubwa wake na namna anavyojua yeye mwenyewe. Hatuwezi sisi tukafikia ukomo wa kujua. Kisha kinachotakikana katika sifatullah au asmaihi alhusna, uamini yale ambayo amejiita mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi kitabi, kuwa hizo ni katika asmaihi alhusna, na kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, samaita bihi nafsi, umejiita mwenyewe, ni katika asma alhusna. Tunaamini ni katika majina yako ya ukamilifu na sifa zako za ukamilifu. Kisha kuna nyingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala istatharta bihi, umejiwekea mwenyewe. Kwa hivyo sisi tunajua asmaul husna tunahesabu ngapi? 99, tunafikisha 100. Kisha tunasema kuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefanyaje, amejiwekea mwenyewe akajichagulia mwenyewe ni katika asmaihi husna. Na hivyo ndivyo itikadi inavyotakikana itakidiwe. Watu waitakidi sampuli hiyo katika majina yake Allah, na waitakidi vile vile sampuli hiyo katika sifa zake Allah, kuwa yeye ni alim kwa ukamilifu, wala hakuna kupendua zile sifa au kuzipotosha au kuondoa ile maana kabisa. Tuseme tutakufuru kama walivyokufuru waliotangulia. Kwa kumalizia, ndipo wanavyuoni wakawarudi kabisa katika maneno yao, wakatoa dalili. Miongoni mwa dalili Ibn Qayyim ametaja kauli nyingi, lakini wacha tutaje hii moja, kuwaambia wale mulhidin na wengineo kuwa katika hadithi Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema, ana rahmanu, mimi ni Rahman. Amesema katika hadithi, ana Rahman, mimi ni Rahman. Sasa kusema hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ni Rahman ni kuonyesha uhakika wake Allah, yeye ni nani? Ar-Rahman. Kisha akasema khalaqtu rahima, nimeumba nini? Uzao. Kisha akasema akiendelea, washaqaqtu laha asma, na nikapasua kwa hilo jina, min ismi, kutokana na jina langu, faman wasalaha, mwenye kukishikanisha hicho kizazi, wasaltuhu, nitamshikanisha, yani nitamuunga. Mwenye kukiunga na mimi nitamuunga. Waman qata'aha, na atakayekikata, qata'tuhu, nami nitamkata. Na mfano mwingine katika hii hadithi tushapata kuwa mwenyewe amejiita hakika, kisha akasema hili jina la Rahim nimepasua kutoka kwa Rahman. Kwa hivyo asli ni katika Rahman, kwa hivyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mwingine akasema kaulu Hassan bin Thabit, ni neno la Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu. Huyo alikuwa ni sahaba mshairi, akimtolea Mtume mashairi na Mtume akimtumia wakati wa vita. Mara nyingine wale wakitoa mashairi ya hamasa kuhamasisha wale Makureshi katika vita, Mtume naye alikuwa akimwambia Hassan, haya simama na wewe Hassan, uwabandike maneno, uwape maneno. Na alikuwa na maneno mazito mpaka wale mushrikina kusikia mashairi ya Hassan mara nyingine walikuwa wakishika kabla hawajapigana. Tuachane na hayo, twende katika hili tuonyeshe Hassan amethibitisha vipi.
Akasema katika msururu wa mashairi lake akafika mahali akisema fashaqqa lahu min ismihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampasulia kutokana na jina lake, liyujillahu, ili amtukuze. Amtukuze nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fashaqqa lahu min ismihi liyujillahu, akapasua kutokana na jina lake, yani kutoa kutokana na jina lake, liyujillahu, ili amtukuze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani amtukuze Mtume? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema fadhul arshi mahmudun, mwenye arshi ni mwenye kuhimidiwa. Mwenye arshi ni mwenye kuhimidiwa. Allah, alhamdulillah, Allah huwal mahmud, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhimidiwa. Wa hadha Muhammadun, na huyu akaitwa na Muhammad, mushtaq min mahmud. Fadhul arshi mahmud min alhamd wa hadha Muhammad. Mungu akajalia mtume huyu naye akaitwa nani? Muhammad. Kwa nini? Liyujilla, kwa jina hili ili atukuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ona mambo kama haya. Kwa hivyo tayari arudisha kule kule. Ibn Qayyim hutuonyesha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala majina yake ya ukamilifu na sifa zake ni za ukamilifu, si sifa za kinaya wala majazi. Akasema tena, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kapitisha, ameandika kwake mwenyewe rahma, kuwa yeye ndiye mwenye rahma, si mwingine. Na ndipo akasema katika hadithi nyingine iliyoko katika Sahihain, lamma qada Allahu al-khalqa, alipomaliza Mwenyezi Mungu kuumba, hadithi tuliyosoma mbele kule, alirejesha Ibn Qayyim kukuletea dalili ya kuonyesha kuwa sifa zake za ukamilifu. Akasema kataba kitaban, akaandika kitabu, si kitabu kama unavyofikiria hivi unavyoita majina. Kataba kitaban kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayo ukiyasoma zaidi utaelewa ni kitabu gani, utarudi utaijua Lauhul Mahfudh ni nini. Asema kataba kitabu, aliandika kilichoandikwa, yani aliandika kitabu. Fahuwa, basi hiko alichokiandika, maudhuun, kimewekwa, indahu, kwake, ala al-arshi, juu ya arshi. Inna rahmati, hakika ya rehma zangu, kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni Rahman, mwenye rehma. Taghlibu, kwa riwaya hii hakusema taghlibu, asema inna rahmati, hakika ya rehma zangu, sabaqat, zimetangulia, ghadhabi, hasira zangu. Katika hadithi ile ya kwanza tuliyosoma imesema taghlibu, inashinda. Hapa imesema sabaqat, zimetangulia, ghadhabi, hasira zangu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe kathibitisha katika hadithi al-Qudusi vile vile kuwa rehma ni sifa yake, yani kuwa Rahman ni sifa yake ya uhakika, si sifa ya kuwazima wala sifa ya majazi. Hapa ndipo tutakapokomea leo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kufuata, na tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu kwa majina yake na sifa zake za ukamilifu bila ya kupotosha na bila ya kuondosha na bila ya kubadilisha. Ikiwa kuna swali natoa nafasi.